General, yupo katibu, wako manaibu, yuko baba askofu. Yaani mpaka hawajui kwamba jamani, hapa nafanya ovyo, si wananisimamisha tu kwa haraka kwamba bwana, hebu tafakari kwanza huduma yako ili kazi ya Mungu iende. Lakini yule akiharibu hana mtu wa kumdhibiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana mtu wa kumdhibiti. Kwa nini? Kajiinua mwenyewe, kajipa mamlaka mwenyewe. Na Waebrania sura ya 5 mstari wa 4 anasema maneno haya: na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni. Haleluya. Hakuna mtu anayejitwalia mwenyewe jambo hili. Sasa wale wanajitwalia wenyewe, sisi hatukujitwalia wenyewe. Haleluya. Tumethibitishwa, tumeona kwamba tunakidhi vigezo na masharti vimezingatiwa. Haleluya. Kwa kweli ujumbe wangu ndio huo kwetu sisi sote kwa kifungu hiki cha pili, kwamba tusio watu wa kutangatanga, wa kubabaika, wa kuyumbishwa, bali tuwe na mizizi. Na wakati mwingine, wapendwa, mfumo wetu ni mzuri sana, tuna mafundisho mengi sana. Sasa ni wewe tu, wakati mwingine unasema kwamba kule hakuna roho. Nani kasema hakuna roho? Wewe ndio huna roho. Ila mfumo jinsi ulivyo, Mungu anaubariki. Haleluya. Wewe nenda kwenye mafundisho, ukiona kuna kitu kinakukwaza, si unamuuliza mchungaji kwamba mchungaji, kwa kweli hapa mimi sikuelewa, hebu nielekeze vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu alibariki neno lake. Wapendwa watu wa Mungu, watumishi pamoja na Wakristo wote, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru sana Mungu kwa ujumbe wa neno la Mungu tuliosikia, ujumbe ambao umekuwa na mambo mengi yanayowahusu watumishi wanaotumika, wanaomtumikia Mungu, hawa wapya na sisi wa zamani, lakini ujumbe ambao umekuwa na mambo mengi muhimu yanayowahusu waumini kondoo wa Bwana wote. Neno la Mungu limetugusa sisi sote, na mtumishi wa Mungu amezungumza sana maonyo juu ya kutangatanga na masumbufu ambayo watu wanayo sasa hivi. Na juzi tulisikia mkuu wa wilaya ya Gairo alikuwa anatuambia habari za tena binti Mkristo wetu ni Mwanglikana, naye alisikia mbwembwe za hao watu hao wasiothibitishwa, akaenda huko na mafundisho aliyoambiwa ni mafundisho ya utakaso, kutakaswa. Na yule binti alikuwa na mambo mengi magumu, mambo mengi, yani huu maskini huu na mambo mengine, taka kuolewa, pati ndoa, akaenda takaswa. Utakaso ulimsababishia mimba. Sasa utakaso na mimba vina uhusiano gani? Utakaso mpaka mimba? Basi hayo yako huko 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 huko.